Hii mvua inanyesha hii.
We acha
Ah, si kibaridi kinapiga.
kabisa, yaani unaona hali ya hewa ya leo, sijui leo biashara itakuwaje.
Ah. Hatari, hatari. Oh. Ah, habari yako kaka?
Ah,
Inakuwaje?
Safi, kwema kabisa.
salama kabisa.
Safi, mambo.
Mimi kwa majina naitwa Nanga, niko na mwenzangu.
Naitwa Shelin, tunatokea
Ya, sisi tumetokea One Shot Supplier Limited na tuko hapa kwa ajili ya kuletea bidhaa bora kabisa, bidhaa ambazo ni faida kwa Watanzania, bidhaa ambazo haziwezi kumletea kero Mtanzania, bidhaa ambazo zipo mahususi kwa ajili ya Watanzania wa hali ya chini. Kwa mfano, hapa leo tuna sabuni hapa. Hii sabuni inasaidia watu wenye ngozi kavu, ngozi yenu kuwa laini, nyororo na inayovutia. Hii inaondoa mapele, inaondoa harara, inaondoa chunusi, inaondoa ukurutu. Hii inafanya ngozi yako kunawiri kabisa. Lakini ukiachana na hii sabuni, hapa tuna dawa ya meno. Hii dawa ni ya meno, inasaidia meno yako kuwa imara, meno yenye nguvu, yale matatizo ya fizi kwisha, mdomo kunuka kwisha, fizi kutoboka kwisha, meno kutoboka kwisha. Leo hii kwa kawaida huwaga tunauza shilingi 5,000 kwa sababu leo tuko mtaani promotion tunauza kwa shilingi 2,000. Hii kwa kawaida huwa tunauza 3,000, lakini leo kwa sababu tuko barabarani tunauza shilingi 1,000. Na kama utanunua tatu basi tutakuuzia kwa shilingi 2,000, na hii kama utachukua tatu basi tutakuuzia kwa shilingi 5,000. Karibu.
Mimi kuna mafuta fulani nilikuwa naulizia yanaitwa
Na hayo mafuta tunayo kwa ajili ya kufanya ngozi yako iwe inawiri kabisa.
ya, nishayakumbuka ni mafuta ya fungus.
Hayo tulikuwa nayo lakini yameisha.
hayo tulikuwa nayo hayo. Yameisha.
Labda tu tuelekeze unakopatikana ili tuweze kuja nayo na unahitaji mangapi.
Basi sawa, sio mbaya sana pia na mimi hapa leo siko vizuri. Siko vizuri lakini nahisi wakati mwingine tukikutana kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Basi sawa, sisi tunashukuru sana.
Shukrani sana.
Hapa tunaanza Simba, tunaanza Yanga.
Lakini pia samanini, mimi ni mgeni maeneo haya. Kwa sasa hapa kuna mwenyeji wangu aliniambia nikifika maeneo haya niwasiliane naye, lakini sasa na njia zinanichanganya na kila nikimpigia simu yangu haina salio.
Hii ukinyoosha hiki unafika stendi, ukinyoosha huku unafika stendi. Sasa ungeongea naye ili ujue unaelekea stendi ipi, kwa sababu huku stendi kule stendi.
Changamoto ni kwamba nimefika hapa napiga simu yangu salio limekata.
Ah, basi hamna tatizo.
Wewe simu yako unapiga? Tumia
Inapiga.
Asante, asante sana.
hiyo, tumia hiyo. Maana mimi sina simu kabisa hapa.
Asante sana.
Ina salio?
Ina salio la kutosha.
Salio, watoto wa kike hawa salio wanakuwaga nalo.
Kalia kama ina salio hapo.
Okay.
Ili mradi.
Weka suli hapo
Piga hapo tuangalie tunafanyaje. Piga, piga. Inaita?
yeah,
Akipokea hapo tutaangalia tunafanyaje.
inaita.
Apokei. Hao watakuwa na madeni huo, maana watu hawapendi kweli namba ngeni.
Lakini bado inaita
Namba ngeni bwana unaweza kujikuta unadaiwa.
kabisa.
Mtihani?
Namba ngeni, watu hawapendi kupokea namba ngeni. Najikuta unapokea namba ngeni kumbe mtu anakudai. Haina shida.
Samahani sana.
Si wenyewe tunategemea apokee tu ili tuanze kuhesabu.
Samahani sana.
Apokee. Huyo atakuwa kalala huyo. Huyo kalala huyo.
Inaita lakini inaita.
Itakuwa kalala huyo, na hapo unaweza kashangaa unasimama hata unachomwa na jua mpaka unaanguka, hata unajua kama umetupiwa jini kumbe jua kali. Maanake si bwana tuko kama mbwa, riziki yetu iko miguuni. Wazurulaji kweli kweli.
Basi tunaomba tuende.
Yaani hizi safari kama ndo tunaunganisha hapa Bagamoyo hii, Morogoro hapa, Msata kule.
Basi sawa bwana, kama ikitokea akikupigia utamwambia Oti ndo alikutafuta.
Ili akupigie. Twende, twende mama.
Ah, haina shida, haina shida.
Twende, twende.
Asanteni.
Aya, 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 aya.
Haya haya haya.
Yaani siku ya leo unaonaje juu?
We!
Mtaa umepoa hatari.
Jua linachoma kama alichomi tena.
Ah, hey. Leo kazi ipo leo.
Ah. Sasa umekuwaje hata kuku hapiti.
Hamna.
Wewe sasa hivi zamu yako. Wewe chagua pa kupita si tupite.
Ili rodi lakini si unaliona lilivyopoa leo?
Hapa pamepoa hata kuku hawaonekani. Kunguru wenyewe wanaita kwa shida kweli.
Lakini rodi mimi tushapitaga huku. Sikio nilikuwa niko na meli tulipita huku kumepoa vibaya mno.
Kwa hiyo tusipite huko.
Hakufai kabisa.
Chagua basi tupite wapi?
Hapa kati hapa kuna mtaa lakini mimi sijawahi kupita. Au unasemaje?
Yaani umeona mimi wasiwasi wangu.
Eh.
Tukienda barabara kwa barabara, tunatokea barabara kubwa afu itakuwa mambo yale yale sasa, na kwa kama mza kanuni sasa.
Eh. Eh.
Au sikia, turudi hivi.
Eh. Eh.
Pale kwenye midizi pale tunakata kikona pale fia, tukishusha bonde tu tutatokea Manzese Darajani.
Eh.
Mimi huko napajua.
Sasa turudi huko tulikotoka. Wewe umeona tulivyopita leo kulivyokuwa kumepoa huko.
Sasa tupitie wapi?
Hapa la msingi tutoboe nyumba kwa nyumba leo mpaka kieleweke.
Mtaa una wavivu kweli yani, wavivu hawana hata watoto.
Eh. He.
Basi wakoje, mtaa umepoa. Kwa hapa tunapita wapi sasa mwenzangu?
Tutobolee hapa kati hapa.
Njia hii.
Eh. Hapo kati hapo kuna vinyumba nyumba fulani hivi tunaweza tukapiga bingo.
Na mtaa umepoa.
Eh.
Yaani mtaa akinipa ofa ya miezi mitatu na waongezea watu kwa kweli. Mtaa umepoa kama umepoa.
We acha.
Kwa hivi tunapoenda huko kuna nyumba kweli?
We acha na ilijua. Vipo hapa katikati kuna mtaa fulani hivi.
Mbona kama tunaenda nani rafiki yangu maporomokoni?
Sasa tunabadilisha njia, tumesema barabarani hatuwezi kupita. Tupite huku.
Nyumba zipo, wasiwasi wangu.
Za kutosha.
Nimechoka mimi.
Hatari huku.
Nimechoka kweli.
Nilikwambia lakini kuna vilima huku. Hello. Mambo.
Poa.
Oye, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mimi kwa majina naitwa Nanga, niko na mwenzangu hapa
Yeah.
Kwa majina naitwa Sherin, tunatokea kampuni ya One Shot.
Ah, sawa.
Enterprises Limited.
Sasa karibuni sana.
Asante.
Karibu sana. Leo tuna bidhaa zetu hapa, tuna bidhaa zetu nzuri kabisa, bidhaa za asili kabisa. Hii ni sabuni ambayo inatoa harara, chunusi, upele. Ni sabuni ambayo nzuri sana kwa ngozi yako, tena kwa jinsi ulivyo. Ukipaka hiyo utakuwa soft zaidi. Kwa bei ya jumla ulikuwa tunauza 3,200, lakini kwa leo tutakuzia moja kwa shilingi 1,000. Karibu sana.
Okay, sawa.
Karibu sana, karibu sana. Na hiyo ni dawa ya meno, hiyo kwa ajili ya kutoa uvimbe kwenye fizi na huduma nyingi ambazo zinahusiana na dawa za meno. Kwa hiyo
Nzuri hiyo. Na hiyo inasaidia kwanza meno yako kuwa masafi, meno kuwaka, kung'ara kabisa, fizi kuto kutoboka, harufu nzuri mdomoni.
kabisa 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 kabisa. Na harufu nzuri, harufu nzuri.
Dawa nzuri sana hiyo. Dawa nzuri kweli kweli.
Ase.
Majani hayo.
Sawa, naziona ni nzuri. Sasa mimi kila kitu ninacho ndani. Na dawa, na sabuni, na mpaka mafuta yake ya hii dawa ninayo.
Ha.
Kwa hapijaisha. Nafikiri siku nyingine Mungu akipenda tukikutana kama hivi. Sawa.
We msela eh?
Mimi naishi
Ndio maana masela lazima muwe na vitu vyote, hata unga mchele lazima utakuwa nao ndani.
Ah.
Haya, asanteni basi.
Sawa. Sasa brother,
Aya, sawa.
Eh?
samani sheli msubiri kwanza.
Aya.
Sasa unasikia kaka?
Oh.
Samani. Unajua pale tuko na mtoto wa kike na kuongea vitu kama wanaume inakuwa changamoto kidogo.
Ndio. Changamoto kidogo.
Huko tulikotoka kwenye kuzurura zurura huko kuna vitu vingi vimefanyika. Imekula miguu ya kuku, mara sambusa, viazi, mandazi, tumbo tena unajua?
Sawa sawa. Ah, yaani unamaanisha?
Chioneke gabu sasa mambo ya msalani.
Sawa sawa. Sasa kama chooni sio mbali, ni hapa hivi. Njoo nikuonyeshe. Njoo.
Ai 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 ai.
Nafikiri sio maji hapo. Maji hapo.
Huko eh?
Hapa.
Shukrani.
Haina shida. Njia hii si unajua hapa ukitoka tu hapo na hii. Sawa.
Haya.
Ah, sawa. Sister ameenda chooni mara moja, anakuja sasa hivi.
Hamna tatizo, hamna tatizo. Namba hii. Halo?
Hello.
Halo? Wewe ndo unanipigia?
Hello. Hii namba ni ya kwako?
Si wewe hapo unanipigia?
Hii namba yako?
Ndo nashangaa wewe namba yangu umeipata wapi?
Hiyo namba inaishia na ngapi?
70.
Wewe namba yako inaishia na 44.
Ndio.
Hii imekaaje sasa?
Yaani Nanga jamani, Nanga. Nanga ndo kaona biashara ngumu kiasi hichi mpaka ananiuza mimi.
No. Hii namba mimi nimetoka ndani wakati tunakutana hapa.
Sio umetoka ndani, mkaka mzuri. Eh? Unashindwa kutongoza wewe mpaka usubiri uombe namba huko uanze kutongozewa.
Dadangu unaenda mbali, hujanielewa vizuri. Nimetoka ndani nimpigie huyu mtu nimekuta miskoli yake.
Sasa nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
Wewe umeenda huko umerudi ndio umeweza kunipigia. Mbona tulivyokuwa tumefika hapa tunakuuzia bidhaa hukunipigia simu?
Sasa wakati tumekutana hapa nilikuwa nimetoka ili nimpigie huyu, nimekuta misikolo yake, sawa? Wakati kabla sijampigia mmefika hapa
Hebu achana na mimi huko. Alafu sikiliza. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi najiheshimu na wala sijiuzi, sawa eh? Nimekuja hapa kuuza bidhaa sio kujiuza.
Dadangu hujanielewa.
Sijui unanielewa?
Nisikilize nikwambie, hakunipa namba.
Na ningetaka subiri nakwambia.
Yeye ameni
Unajua hivi vitu vya ajabu eh? Unajua kama hivi ni vitu vya ajabu?
Sister, nisikilize basi kwanza. Mimi nia yangu nimpigie huyu mtu, nimekuta misikolo yake, sawa? Nimefika hapa mmenionyesha bidhaa. Nimeangalia bidhaa, huyu kaka ameniambia anaenda chooni, nimsaidie maji.
Sio kweli, sio kweli. Mimi najua Nanga leo toka huko tunakotoka analalamika biashara ngumu ndo kaamua kuniuza na mimi.
Narudi. Hapana, hapana, hapana. Hiyo umeelewa vibaya.
Si ndio? Sasa subiri, leo nitamfurahisha.
Nisikilize, hujaelewa?
Leo nitamfurahisha.
Sikiliza.
Sema umemlipa shilingi ngapi?
Niunganisha tu lakini
Maana mnaonekana wote hamna hivi Nanga kula kunifanya mimi mambo ya ajabu. Sasa leo nitamkomesha.
nisikilize basi kwanza dadangu.
Yaani leo nitamuonesha kama amelitafuta leo.
Huyu mtu mimi nimekuta misikolo yake, sawa?
Hey.
Nikaona bwana nimpigie simu.
Niache, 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 sitaki.
Sister, umeelewa vibaya dada.
Sitaki, niache. Yaani haya mambo ya ajabu kabisa yani. Hey. Leo nitamfurahisha. We Nanga. Kwa hiyo baada ya kuona biashara ngumu tena umeamua kuniuza na mimi, si ndio?
Wewe unasemaje?
Wewe umeamua kuniuza wewe, umegawa namba yangu unataka kuniuza, si ndio?
Wewe ni kuuza wewe bidhaa.
Sasa hiyo hela uliopewa leo itakutokea puani. Leo mbona nitakufurahisha?
Wewe gani wewe Sheri?
Nakwambia nitakufurahisha.
Sheri.
Nitakufurahisha leo.
Wewe Sheri, Sheri. Sheri basi we, leta suruali hiyo. Sheri. Sheri ungeacha suruali sasa mimi natokaje humu?
Wewe si una tamaa sasa leo sasa hiyo hela uliopewa ndio utaenda kununua suruali uvae.
Ndio wanaondoka kweli. Wana tamaa huyu. Imekuwaje tena?
Wewe vipi, mbona mimi siwaelewi nyinyi, inakuwaje?
Yaani mbona ufanani na vitu unavyofanya? Wewe umemwambia nini yule mwanamke mpaka anakuja anachukua nguo zangu rafiki yangu mimi narudije hivi mbele?
Mimi sielewi, katoka hapa amepanic ananiambia nimekuta namba humu kwenye simu. Napiga anapokea yeye. Namuuliza yani
Sasa unachukuaje namba bila ruhusa ya mtu jamani? Unachukuaje namba?
Sikiliza, sijachukua namba, nimeikuta namba ngeni kwenye simu yangu. Wakati natoka hapa nakutana na nyinyi mnaonyesha bidhaa. Nilikuwa nataka nipige hiyo namba, nampigia hapa nimerudi kupeleka wewe chooni.
Wewe namba inajipigaje yenyewe tu? Mwanangu kumbe umeleta tamaa, umechukua namba za watu ya nini sasa?
Sikiliza, sijachukua namba, nilikuwa namuelezea kuna namba ngeni imeingia wakati nyinyi mnafika hapa, mimi natoka nimpigie huyo mtu. Nashangaa napiga namba na panapokelewa msichana.
Namba imeingia yenyewe tu yani kimazingira mazingira mwanangu, mbona muongo?
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa?
Ya ajabu. Wewe mwana dada malaya ni rafiki yangu na elimu yake ujue yule huyo.
Sasa wewe unachonilaumu unanilaumu kitu gani?
Kwani umtongoze yani ulivyomuona kama ana njaa?
Wewe una uhakika gani mimi nimemtongoza? Mimi nimemtongoza vipi?
Kwani kaja kuchukua nguo zangu ujue kanitukana, waje kunitukana hata siku moja kanitukana ujue yule.
Mimi sikuelewi wewe, hii imekuwaje? Sijaelewa mchezo mnacheza mchezo gani hapa? Mimi nimetoka vizuri.
Mchezo gani kati mtu kachukua nguo zangu mimi narudije hivi hivi.
Kwa hiyo kosa langu mimi kukusaidia.
Da, ona saba za vipodozi nini unafanya rafiki yangu? Mimi nimeganda pena napigwa na jua, kumbe ninapoelekea ndo unapokaa rafiki yangu. Mimi nimekaa hapa mwanangu, nimeganda kinoma mshikaji wangu, unakuja kukutafuta dakika za mwisho kumbe uko huku mtaani. Mimi sikuwa namuulizia blaza, oh blaza mbona ukoti simu hapa?
Wewe umenipigia simu saa ngapi?
Mimi nimepiga simu kinoma rafiki yangu, si ndio alikuwa anauza vipodozi mchize, kuna demu fulani hivi.
Mbona sijaona namba yako? Mimi umenipigia saa ngapi?
Kuna namba ya demu alikuwa nayo hapa, ndo nimemwazima nimekupigia wewe simu kwa ukoti.
Unaona sasa?
Ah, kwa hiyo kumbe wewe umechonga mchongo na mwenzio huyu kibeberu, mmefanya connection zenu mkajua mimi namuuza yule.
Connection gani? Mbona sio
Hili zogo lote unaloliona hapa, zogo lote ni huyu.
Yeye ndio mleta tamaa.
Yaani anakuja ana panic anashindwa. Mimi nilikuwa nataka nimuelezee vizuri tu, amepanic amekuja huko, hizi vurugu zote zingefika hapa.
Kataka kula mzigo kilazima lazima, kaona tunazurura kwenye jua kali ndo kataka kumchukua yule mwanamke ndo fanya na mimi kazi, yule ajiuzi. Alafu wewe ndo umekuja kuleta michongo ya ajabu.
sio michongo, mimi nilikuwa sipajui ninapoenda. Umeona dakika za mwisho kapita dogo tu bwana mdogo, nikamuuliza akaniambia mbona sio mbali mchize nakaa hapo. Ndo nafika hapo. Unajua sema ni chaka sana shaka sana najua mwanangu.
Unaanza kulaumiana hapa bure. Huyu msichana wako ana panic, ana panic nini sasa?
Umesikia bro? Sisi wanaume au si wana?
Kwani imekuwaje?
Sisi wanaume wewe wana.
Ah, mimi sijapenda bwana, biashara gani hizi mnafanya hizi?
Sisi wana wanaume hatugombani, umesikia mzee baba? Niazime beli basi mwanangu.
Sina beli yoyote, we nenda, sina beli chochote hapa, sikupi chochote.
Hapa ndo natokea baba kubwa nje.
Sijui ulizaneni na jamaa, mimi sielewi kabisa hii michezo unajua. Ah jamaa vipi? Nyinyi biashara zenu mnafanya vipi biashara nyinyi?
Shachelewa mpaka sasa hivi mwanangu, shafanya dili kibao rafiki yangu, unakuja kufelisha michezo rafiki.
Nyinyi mnafanyaje biashara zenu nyinyi? Naye mwanangu kama unapiga simu piga basi kwa namba yako, namba yako si unayo mshikaji wangu.
Salio sina.
Mwanangu kumbuka wema wangu. Kumbuka wema. Hii ni kitu bwana fika stand.
Pita hapa. Umeona sasa mwanangu?
Mambo yanakuwa mengi kama hivyo na kwa mitikasi kibao
Sijapenda kabisa hii mwanangu, yaani sijapenda kabisa. Ungepiga kwa namba ya mtu yoyote ninayemfahamu, unapiga kwa namba ngeni mimi sijui hizi.
Yaani pale nilikuwa nishaganda sina mtu yote direction matokeo ya jamaa lazima simu napiga.
Kazi ngua kishenzi wewe msichana.